Leo nitakukumbusha mwaka wa 1975, mtafiti mmoja aliyekuwa anaitwa Gabriel Buyinko nchini Marekani alifanya utafiti na kugundua kuwa kumpiga mpenzi wako ngumi tatu za sura na vibao viwili, yani katika shavu la kushoto na kulia. Ukifanya hivyo, inasemekana ni moja ya kitu pekee kinachoweza kuimarisha mahusiano yenu na inaongeza nidhamu katika tendo la ndoa. Mtafiti huyo baada ya kugundua hilo aliitisha vikao vya watu waliopo kwenye ndoa na wale waliokuwa katika mahusiano. Aliwapa funzo na aliwasihi vijana wafanye hivyo mara kwa mara ili kujitengenezea heshima katika mahusiano yao au katika ndoa zao. Na unaambiwa theluthi ya watu wa nchi ya Marekani walikubaliana na mtafiti huyo na kuwafanyia kazi yale waliokuwa wamefunzwa na mtafiti. Je, swali ni kwamba huyo mtafiti angekuwepo kwetu TZ, unadhani wangapi wangekubaliana na yeye?